Ndugu abiria wenzangu, huku tunaendelea na safari yetu, mimi ningetamani nikapate kuweza kuzungumza nanyi kwa uchache tu kuhusiana na neno la Mungu. Ndugu zangu, yule Mungu aliye mbinguni anatuambia kuna majira na nyakati ambazo zitafika, tutasimama mbele yake, tutapaswa kutoa hesabu ya matendo yetu ambayo tunayatenda hapa duniani. Unajua, tunapaswa kumshukuru Mungu sana kwa sababu bado tuko hai. Kuna watu wengine tunavyozungumza, ndugu zangu, wako hospitalini. Wakati mimi na wewe tupo kwenye daladala hii tumetulia, wako hospitalini wanapumulia gesi wengine, kuna wengine wametundikiwa dripu, kuna wengine wamekatwa mikono, wamekatwa miguu, lakini mimi na wewe tuko kwenye daladala tunaendelea na maisha. Natamani sana nikapate tu kukujuza ndugu yangu ya kwamba yule Mungu aliye mbinguni aliweza kumtoa Yesu Kristo katika lengo mimi na wewe tukapate kusamehewa dhambi zetu. Unajua, ninaweza nikavuta picha kwa sababu kuna wengine ambao tunasema kuna dini mbili ambazo kuna Uislamu na Ukristo. Nataka tu niweze kusema kwa upande mmoja kwamba Mwenyezi Mungu ametupenda kwa sababu zamani tulipaswa mimi pamoja na wewe kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu, lakini leo hii mimi pamoja na wewe hatutoi sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa nini? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameona vyema amtoe Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Leo hii tunaweza tukachukulia maneno haya ambayo nakujuza kuhusiana na habari za Yesu kama ni kitu cha kawaida mno, lakini nataka niwaambie ndugu zangu, ukiwaza na kufikiria, hebu waza hili jambo. Mtoto wako wa kwanza, mtu anakuja kusema ama serikali inakuja kusema mtoto wako achukuliwe afungwe kwa ajili ya makosa ya watu wengine. Yaani wengine wafanye makosa alafu mwanao ndo aje achukuliwe akafungwe. Mimi na wewe kiukweli ni vigumu kuweza kuruhusu, lakini Mungu ameona jambo jema Yesu Kristo ambaye ndugu zangu, ambaye hakutenda kosa la namna yote, mimi pamoja na wewe akapate kufa kwa ajili yetu. Cha msingi ambacho ningetamani kupata kuweza kukujuza na kukufahamisha, endapo unaamini ya kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao wanategemea kuiona mbingu, kuna aina matendo ambayo yatatuzuia mimi na wewe kuingia katika hiyo mbingu ambayo tunatazamia kuingia. Lakini tujue ni kwamba ni hiari. Mungu hatulazimishi mimi na wewe kufanya vitu ambavyo hatupaswi kuvifanya. Mungu hatulazimishi sisi tuingie katika uongo, hatulazimishi sisi tutokane. Nilikuwa nazungumza na mdogo wangu, nikawa namwambia, mdogo wangu akawa analalamikia, akawa anasema, kaka, unamwabuduje Mungu ambaye yeye anasema anajua vitu vyote, alafu anasema eti kaandaa moto kwa ajili yetu, kana kwamba mimi atanitupa motoni. Anajua kabisa ya kwamba mimi sina uwezo wa kuingia mbinguni. Kwa nini aruhusu nizaliwe? Kwa nini aruhusu mimi niwepo hai? Kwa nini asingenizuia nisiwepo duniani? Nikamwambia mdogo wangu, kumbuka ya kwamba Mungu amekupa hiari. Mungu hakulazimishi wewe ufanye lolote, ila ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Unajiamulia mwenyewe ukapate kwenda kufanya kitu ambacho unajua kabisa hichi Mungu hataki, hichi Mungu hapendi, hichi Mungu hapendezwi na mtoto wake akapate kukifanya. Kwa nikajaribu kumweleza mdogo wangu, akamwambia mdogo wangu, hapa duniani tupo, lakini elewa Mungu hakulazimishi wewe utoke uende kumtongoza dada fulani. Ni wewe na miguu yako mwenyewe unatoka na unaanza kufanya hayo mambo. Mungu hakulazimishi wewe uende ukanunua ile chupa ya bia unayokunywa. Ni wewe mwenyewe. Nikamuuliza swali, nikamwambia mdogo wangu, hivi Mungu ashawahi kukulazimisha utoe miguu yako ipeleke kwa binti fulani ambao unawafuataga, ama uende ukanunue bia fulani ambao unaenda kuinunua? Akasema hapana kaka, ni mimi mwenyewe ambaye ninaenda. Nikamwambia hivyo hivyo, Mungu anakujua, anakufahamu, si kana kwamba anapenda ukapate kuangamia. Mungu anatamani utengeneze mwenendo wako ili majira yakifika basi usipate kuingia mahala pale ambako hapajatuumba kwa ajili yetu. Lakini hebu tuwaze ndugu zangu, tufikirie, tupo kwenye daladala hii, si ndio? Kila mmoja ana kituo chake. Ukifika kwenye kituo chako, iwe ni Mazimbu Road, iwe ni Magorofani, utashuka. Hivyo hivyo katika maisha yetu ya kidunia tulionayo, ikifika majira na nyakati ambapo Mungu atataka uondoke hapa duniani, utaondoka. Sasa tatizo sio kuondoka, kwa sababu ndugu zangu, mbinguni hatuwezi kuingia tukiwa na miili hii ambayo tuko nayo kwenye daladala hii. Hatuna uwezo wa kuingia mbinguni na miili hii ambayo tuko kwenye daladala hii, lakini ile miili ambayo baadaye baada ya kuondoka katika maisha haya tutakayoipata, hiyo ndiyo inayoweza kurithi mbinguni. Lakini waza, hebu tafakari, fikiria hili jambo. Hivi unadhani Mungu ataweza kumruhusu mtu ambaye anajihusisha na kile ambacho ni kinyume na mapenzi yake akapate kuingia mbinguni? Waza, leo hii unasema Bwana Yesu asifiwe.
Leo hii unasema asalamu alaikum. Leo hii unasema ni mcha Mungu, tumwamini Mungu. Unasema unapiga maombi, unasema unamtukuza Mungu, lakini hebu angalia matendo yako uliyokuwa nayo. Sijapanda usafiri huu kama sehemu ya kuweza kuwashutumu ama kuwahukumu, hapana. Mimi naamini ya kwamba Mungu amenipandisha kwenye huu usafiri nifanyike kama mjumbe kwako, nikujuze, nikufahamisha kwamba unayo hiari ya kuamua ni mahala gani unapotaka. Mungu utakaposimama mbele yake hatakuwa na ile hali ya kusema kwamba amekulazimisha uweze kufanya jambo fulani. Ni maamuzi yako wewe mwenyewe ulioamua kuyachukua hapa duniani wakati bado uko hai. Fikiria ndugu yangu, Mungu amejaribu kuzungumza na wewe mara ngapi? Hivi ni watu wangapi ambao wamekuja wamekuelekeza kuhusu habari za Yesu Kristo? Unaambiwa Yesu alikufa kwa ajili yako. Unaambiwa Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yako. Unaambiwa Yesu Kristo alidhihakiwa, alipigwa mijeledi, alipigwa na misumari. Ndugu yangu, hebu waza, fikiria. Fikiria, unaambiwa na hayo yote alifanyiwa, lengo dhambi zako ulizokuwa nazo ukapate kusamehewa. Simple, yani namna hiyo. Kwenye Biblia inasema Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema hivi. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima milele. Kwa lugha nyingine ni hivi ndugu yangu, Mungu amemtuma Yesu Kristo aje duniani afe kwa ajili yetu, lakini kumwamini Mungu anakuachia wewe hiyo nafasi. Mungu atakachokifanya katika maisha yako, kama anavyonitumia mimi muda huu, atajitahidi kadri awezavyo. Atakuonyesha ndoto unakabwa, atakuonyesha ndoto unakimbizwa labda na simba.
Nauli utalipa wewe. Ile nauli utalipa wewe.
Nauli una shida. Basi ndugu zangu, usijali. Kwa hiyo ndugu zangu, nilichotamani kukuambia ni kwamba Mwenyezi Mungu atakachokifanya atatumia njia mbalimbali. Si kawaida kukuta neno la Mungu linahubiriwa kwenye daladala. Huenda umeshawahi kushuhudia, lakini si mara kwa mara. Lakini kwa nini Mungu akupandishe hii daladala wakati habari za Yesu Kristo zinahubiriwa? Kiukweli, itakapofika majira na nyakati ambapo ndugu yangu utakaposimama mbele za Mungu, mimi pamoja na wewe hatutakuwa na sababu yoyote ya kujitetea mbele yake, kwa sababu Mungu atatukumbusha, atatuonyesha kila mtu aliyemtumia, iwe kwenye daladala kama hivi ninavyokuhubiria, ambaye nimekujuza na kukuelekeza kuhusu habari za Yesu Kristo. Atatumia, atakukumbusha, mwanangu, kuna siku ulikaa kwenye TV, ulikuwa unaona shuhuda, watu walikuwa wanashuhudia, wanasema baada ya kuombewa, baada ya hivi wakapokea uzima, wakawa watumishi wanakuhubiria, umkiri Yesu Kristo, utubu dhambi. Mwanangu, ulipokuwa unaenda mjini, nilikusimamishia pale, kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri na spika labda, ama alikuwa anapitisha vipeperushi. Kuna wengine niliwatuma waje nyumbani kwako, wakaja kukuhubiria. Lakini njia hizo zote Mungu atakuelekeza na atakukumbusha kama utaamua kugoma kumpokea huyu Yesu Kristo ambao unatangaziwa katika lengo la kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Ndugu yangu, nakwambia siku ile, badala ya kicheko, badala ya kufurahi, badala ya shangwe, siku ile itafika ndugu yangu, utajawa na majonzi katika maisha yako, utajawa na ule msemo wa kusema bora ningejua, ningefahamu, ningetambua, ningeelewa, ningefanya hivi. Hayo yote utayatamka kwa sababu tayari ushapata hasara ya maisha yako ya baadaye. Elewa ndugu yangu, Mungu aliye mbinguni alipoumba mahala pale panapoitwa Jehanamu, Mungu alipopaumba mahala pale panapoitwa kuzimu, hakupatengeneza kwa ajili yetu ndugu zangu. Mungu hakupaumba kuzimu, hakupaumba Jehanamu kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe. Kwa ndugu zangu, natamani sana tukapate kuelewa na kufahamu hii fursa ambayo Mungu ametukutanisha kwenye hii daladala. Usiichukulie kana kwamba ni bahati mbaya. Elewa ya kwamba Mungu ana sababu zake kwa nini ametukutanisha kwenye usafiri huu. Mungu ana nia yake kwa nini ameona ni vyema akapate kukutanisha pamoja na mimi, lengo ukapate kuweza kusikia hili neno la Mungu ninalokushuhudia muda huu, ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya hilo tukio ambalo baya ulilolifanya, ambalo unaweza ukaliona kwamba ni gumu kusamehewa.
Ama kuna dhambi ambayo inakusumbua, sijui labda ni sigara, sijui labda ni pombe, mimi sijui ni kitu gani kinachokutatiza. Lakini Yesu Kristo anasema maneno haya, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mimi sijui shida yako, lakini nataka nikwambie Yesu Kristo ana uwezo wa kukusaidia. Yesu Kristo ana uwezo wa kukuwezesha hata ukapata kuweza kupokea uponyaji. Karibu kae. Ningependa okay.
Neno la Mungu, neno la Mungu.
Asante.
Uhubirie, uhubirie mpaka ufike. Na sasa huyu mpige maombi huyu mtoto aende kanisani.
Aende kanisani.
Mpige maombi sana. Baba, kwa jina la Yesu nakuombea baraka, pepo itoke.
Kwa ndugu zangu, kiukweli kabisa mimi binafsi ninachokielewa ni kwamba Mungu ametukutanisha kwenye huu usafiri, si bahati mbaya, wala kana kwamba Mungu hakujua alichokuwa anakifanya, aliyekufanya mpaka ukapanda hii daladala. Kulikuwa na daladala nyingi sana zimetupita, lakini kwa nini tumepanda usafiri huu? Kulikuwa na daladala nyingi ambazo ungeweza kuzipanda, lakini kwa nini Mungu aruhusu upande kwenye usafiri huu? Kwa nini Mungu aruhusu nikapate kuweza kukujuza na kukuambia kuhusu habari hizi za Yesu Kristo? Mimi ninachokitamani ndugu yangu, kama bado una mashaka, unaona ya kwamba huyu Yesu ambao anahubiriwa kana kwamba hakufanya hicho alichokifanya katika kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, unaona ya kwamba hakuweza kutimiza hichi ninachokwambia kwamba alikufa kwa ajili yako, nenda mbele za Mungu, omba, mwambie Bwana, mimi naomba unisaidie nielewe ukweli, natamani nifahamu, hivi ni kweli Yesu alikufa kwa ajili yangu? Hivi kweli Yesu alikubali kuweza kupigwa mijeledi na kufanyiwa haya yote kwa ajili yangu? Nataka nikueleza kwamba Mungu aliye mbinguni atakujibu. Hawezi akaacha, hawezi akakuacha. Kama mimi ninayozungumza mahala hapa ni uongo, ama kama mimi ninawapotosha, kama mimi mahala hapa ninachokisema ni kwa nia yangu tu mimi mwenyewe, ama ni kwa mapenzi yangu nataka tu labda nijulikane, Mungu atawajuza endapo mtamuuliza. Labda utaomba mbele za Mungu, Mungu atakujuza, hawezi akaacha kukujuza kwa sababu anakupenda. Niweze kukujuza kitu cha mwisho ambacho ni muhimu sana, muhimu sana hichi kitu kapata kukifahamu. Katika Biblia inasema huyu Yesu Kristo ninayekuhubiria, katika majira na nyakati isiyojulikana, huyu Yesu atarejea hapa duniani kuwafuata wale watu waliomkiri na kumkubali kuwa Bwana na Mwenyezi. Kuna nyimbo inaimbwa, parapanda italia, wale waliookoka watanyakuliwa. Sikiliza, siku ile parapanda itakapolia, kama ni leo, hili giza tunaloliona hili litaondolewa, utashangaa ni nuru tupu inawaka. Biblia inasema siku ile ambapo Yesu atakapokuja, wawili watakuwa pamoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Wawili watakuwa kwenye kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Kinachosemwa hapo ni hiki hapa: Yesu atakapokuja, wale wote waliomkubali, wale wote waliompokea, wale wote waliomwamini, wale wote waliotubu dhambi zao na kuishi mapenzi ya Mungu, ndugu zangu, siku ile tutashuhudia. Kama wewe ni miongoni mwa wale ambao utakuwa hujampokea huyu Yesu, utawashuhudia watu wengine wanaondolewa. Lakini kama wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaoweza kumkiri Yesu Kristo na kutubu dhambi zako, utakuwa ni miongoni mwa wale watakaochukuliwa hatimaye ukapate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa ndugu zangu, ninatamani sana nikapate kuwatia moyo, mkapate kufanya maamuzi yaliyo sahihi kabla hujachelewa. Mimi ninakusihi, huenda una rafiki yako, huenda una jamaa yako, huenda una ndugu yako ambaye huyu Yesu Kristo anamwamini, huyu Yesu Kristo amempokea. Mimi nakushauri ndugu yangu, mfuate huyo rafiki yako, mwambie rafiki yangu ama ndugu yako, mwambie ndugu yangu, mimi nimesikia habari za Yesu, natamani nijue zaidi, natamani nifahamu zaidi. Nina uhakika huyo rafiki yako, huyo ndugu yako hataacha kukuelewesha, hataacha kukuelekeza kuhusu habari za Yesu. Ile shida yako, Ile changamoto yako Mungu aliye mbinguni atakusaidia